Hili ni dimba kongwe la CCM Kirumba katika jiji la Mwanza. Miamba miwili ya soka nchini Tanzania, timu ya soka ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya soka ya Azam FC, wote wakiwa wana maskani katika jiji la Dar es Salaam, watatuama katika ardhi hii kwa ajili ya kuumana katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wenyewe wanasema dabi ya Mzizima itapigwa hapa katika dimba hili la CCM Kirumba, ukiwa ni mchezo wa kwanza kabisa kuchezwa katika uwanja huu ambao kwa muda mrefu umekuwa na ukame wa kuchezwa kwa mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, kama meneja wa uwanja huu anavyofafanua kwa mapana zaidi.
Naitwa Lazaro Sabasi Roman, meneja wa uwanja wa CCM Kirumba, uwanja uliopo katika jiji la Mwanza, mkoa wa Mwanza. Tuna furaha kubwa sana kupokea mchezo wa mechi kati ya Simba Sports Club na Azam. Hii ni dabi ya Mzizima ambayo inakuja kukipiga katika uwanja wetu wa CCM Kirumba. Sisi management yote ya uwanja tumejipanga vizuri. Kama mnavyoona uwanja umeandaliwa vizuri, upo katika hali nzuri. Mazingira yote ya uwanja CCM Kirumba kuanzia miundombinu ya vyoo na mazingira yote mengine, majukwaa yote yapo katika hali nzuri kwa ajili ya kubeba mchezo huu mkubwa na wa kihistoria katika uwanja huu wetu wa CCM Kirumba. Kwa tunawakaribisha sana mashabiki wote na washangiliaji mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza na mikoa jirani wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia dabi hii ya Mzizima katika uwanja wa CCM Kirumba.
Simba watashuka dimbani katika uwanja wa CCM Kirumba kwa mara ya kwanza kuwavaana na Azam FC katika dabi ya Mzizima ambayo itapigwa katika uwanja huu. Meneja wa uwanja huu ananijuza kwa namna gani historia itakwenda kuandikwa.
Kwa muda mrefu tumekosa kuwa na mechi za ligi kuu kutokana na kwamba katika mkoa wa Mwanza hatuna timu inayoshiriki ligi kuu. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2024 niseme wazi, hii ndo mechi ya kwanza ya ligi kuu kupigwa katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Na niseme ni muda mrefu sana, au inawezekana ni mara hata ya kwanza hii dabi ya Mzizima ya Simba na Azam kucheza katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Kwa ni mchezo mmoja mkubwa na wa kihistoria katika uwanja huu, na tunategemea mchezo huu utakuwa ni mchezo mzuri, watu watapata burudani safi kabisa kutoka katika washindani hawa wawili kati ya Simba na Azam.
Tayari viingilio vimekwisha kutangazwa mpaka hivi sasa. Meneja Lazaro anaweka wazi namna ambavyo viingilio vitakavyokuwa kuelekea katika mchezo huo.
Tunashukuru TFF, bodi ya ligi washatoa viingilio. VVIP watachangia na kiasi cha shilingi 20,000 kiingilio. VIP A watachangia shilingi 10,000, lakini wale wote wa mzunguko watachangia shilingi 5,000. Kwa viingilio ni rafiki sana, kwa watu wajitokeze kwa wingi.
Kwa muda mrefu uwanja wa CCM Kirumba umekosa pilikapilika za ligi kuu soka Tanzania bara. Kufanyika kwa mchezo kati ya timu ya soka ya Simba dhidi ya Azam FC utatajwa kuwavuta mashabiki wengi. Meneja wa uwanja wa CCM Kirumba Lazaro anafafanua milango itakwenda kufunguliwa saa ngapi ili kuweza kuwaruhusu mashabiki na wapenzi wa soka kufika katika dimba hili.
Kutokana na ukubwa wa dabi hii, tunataraji kuanzia saa 3 asubuhi mageti yote yawe wazi tayari kwa mashabiki kuanza kuingia uwanjani.
Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitakazoamua nani ataondoka na alama tatu muhimu kutoka katika dimba hili la CCM Kirumba. Wapenzi na mashabiki wa soka kutoka katika jiji la Mwanza wana yapi ya kusema?
Naitwa Juma Rashidi, ni mkazi wa Kirumba. Maoni yangu yako vizuri, mimi ni mshabiki wa Simba na niko maeneo ya Mwanza, mkazi wa Mwanza. Kwanza tunashukuru kwa jambo walilolileta ili la kuja kutusaidia maeneo ya hapa. Sisi tuko vizuri, waje na tutawapokea kwa moyo mmoja, waje wajitume, waendeleze kile walichokiendeleza mwanzoni. Kikubwa wasio wachoyo wa pasi, wajitahidi tu kama walivyojitahidi mechi hizi mbili walizozicheza, walizicheza kwa moyo mmoja, kwa ushirikiano na support ya kocha na viongozi wote, wanacheza kwa moyo mmoja, na najua hata hii pia wakicheza kwa moyo mmoja bila kumtegea mwenzie nani akabe nani asikabe, wanaweza wakafanya makubwa zaidi ya haya, tofauti na hii mechi inayokuja na mechi zingine zinazokuja. Kikubwa tu wajitume.
Kwa majina mimi naitwa Mayanga JR Mwamba Ukara. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Mimi kwa mechi ya kesho kutwa naombea Azam washinde, kwa sababu sasa hivi kila mmoja anamwombea mwingine apoteze ili mwingine akae juu.
Hakuna mtu anayemwombea mwenzake kwamba yeye ashinde, hamna. Kila mmoja anamwombea mwingine ili apoteze aweze kukaa juu, kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi Yanga anaongoza kwa pointi 34, Azam ana 31, Simba na pointi 29. Na ukiangalia pia vilabu vingi vimefanya usajili wa dirisha dogo, yani wameboresha timu zao. Kwa hiyo mzunguko wa pili utaenda kuwa mgumu sana, na kila mtu anaangalia kila mchezaji utamjaji kwenye pitch. Huwezi kusema labda Gwade ni mbaya au Jobe ni mbaya, lakini tunamjaji mchezaji kwenye pitch. Kwa hiyo kila mmoja anamwombea mwenzake apoteze ili aweze kukaa juu.
Kwa majina mimi naitwa Aizulu Abdulrahmani, ni mkazi wa Mwanza Kirumba. Maoni yangu juu ya mchezo unaokuja, mchezo ni mgumu kwa namna yake, kwa maana ya kiufundi pia kimaandalizi. Ni dabi ya Kariakoo, ni dabi ya Mzizima. Ni timu zote zinatoka Dar es Salaam, lakini Simba wametumia uwanja wa Kirumba kama uwanja wa nyumbani, na wana Mwanza wamelipokea kwa ukubwa wake, wana Azam pamoja na wana Simba. Maoni yangu ni mchezo ambao unahitaji maandalizi ya hali ya juu. Kila timu imejiandaa. Kwa sisi kama Azam tumejiandaa kwa maandalizi ya hali ya juu, kwa sababu tunahitaji ni ushindi. Ushindi kwetu ni point 3 kwetu zina thamani sana, kwa sababu baada ya ushindi ni tunaenda kuongoza ligi, tutakuwa kinarani, na baada ya hapo hata ikatokea kukawa na matokeo nje na hayo, mojawapo ni hayawezi kutokea kwa maana ya sare na mengineyo, sababu mpira una matokeo matatu. Lakini sisi wana Azam kuanzia mashabiki mpaka wachezaji tumejiandaa kushinda mechi hii, na lengo ni ushindi, na wana Azam wanawasubiri sana wachezaji, kwa sababu wachezaji bado hawajafika Mwanza. Tumejiandaa kuwapokea na kwa sababu tumejiandaa kwa ushindi pia.
Macho na masikio yataelekezwa katika dimba hili la CCM Kirumba ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Dar es Salaam watakuwa wakipepetana na Azam FC katika pilika pilika za ligi kuu soka Tanzania bara. Dabi ya Mzizima itapigwa katika dimba hili la CCM Kirumba. Nikiripoti kutoka hapa, anaitwa Martin Nyoni wa SAUT Digital. Endelea kutufuatilia katika ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa YouTube. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Tutakuletea matukio yote muhimu kuelekea dabi ya Mzizima ambayo itapigwa katika dimba hili la CCM Kirumba hapa Mwanza.